Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu katika banda la Benki Kuu ya Tanzania. Benki Kuu ya Tanzania inashiriki maonyesho haya muhimu kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi na ukizingatia kwamba Benki Kuu ya Tanzania ni wadau wakuu wa sekta ya uchumi. Kwa hiyo tunahifadhi akiba ya fedha za kigeni kwa kutumia nyenzo mbalimbali. Nyenzo mojawapo ikiwemo ni kununua dhahabu ili serikali iweze kupata fedha za kigeni na kufanya mambo mbalimbali ya maendeleo.
Rehema Kasim kutoka Benki Kuu. Mimi ni afisa kutoka idara ya masoko ya fedha. Kazi ambazo pia tunazifanya ni pamoja na ununuzi wa dhahabu. Mwaka jana Oktoba, benki iliweka mpango wa kuanza ununuzi wa dhahabu. Lengo kubwa hasa ilikuwa ni kuwapa fursa wachimbaji wakubwa na wadogo na also wanaouza dhahabu kuuzia Benki Kuu dhahabu moja kwa moja kwa bei ya ushindani, na hiyo bei inakuwa published na Mining Commission kila siku kwa sababu inakuwa inabadilika kila siku. Pia huu mpango umeainishwa pia na sheria ambayo itoka sheria ya madini ya section 59, ambapo kila mwenye leseni ya dhahabu anatakiwa auze at least 20% ya production yake kwa Benki Kuu. Kwa nini watuuzie sisi? Sisi kama Benki Kuu tumewapa wachimbaji motisha kwamba wakituuzia sisi wanapata punguzo ya malipo, ambapo moja ni kwenye malipo ya mrabaha mwanzoni ilikuwa 6%, sasa imekuwa 4%, na malipo ya ada ilikuwa 1%, sasa imekuwa 0%. Na pia huyu muuzaji anaweza akadai input tax yake. Na pia tumewapa urahisi kwamba wanaweza tu wasiuze 20%, lakini pia wanaweza wakauza mzigo wote ambao wanauzia, ambao wana produce kwa Benki Kuu. Sasa wanatuuzaje sisi Benki Kuu? Wanauzia Benki Kuu kwa kupeleka mzigo wao kwa refineries, kwa sababu benki imeingia mkataba na refineries tatu, ambao kuna Eyes of Africa ipo Dodoma, Geita Gold Refinery ipo GGR ambayo ipo Geita hapa, na Mwanza Precious Refinery ipo Mwanza. Kwa hiyo yeye mchimbaji ataona ukaribu wake ni wapi na hapo ndo atapoamua kupeleka mzigo wake. Akifikisha pale mzigo wake kwa hizo refineries tatu ambazo tumezitaja hapo, wale refinery wataupokea mzigo wake na wataupima. Wakishaupima watatoa report inayoitwa Fire Assay Report ambayo inaonyesha asilimia na uzito wa mzigo wake. Na akishapata hiyo ripoti, hawa refinery wanatutumia sisi Benki Kuu. Wakishatumia sisi Benki Kuu, sisi ndo hapo ndo tutakapoanzisha malipo kwa hawa wachimbaji. Na benki tumejicommit kuwalipa ndani ya masaa 24, na malipo yanakuwa ya 100% kwa wauzaji wa dhahabu.